Lakini alichofanyiwa Baba Levo naye at least kuna muda sometimes atakiwa umtingishe kidogo, umchezeshe kwanza ajue kama anadili na watu aina gani. Sababu Baba Levo hana mipaka. Baba Levo anazungumza tu. Baba Levo anazungumza, hana mipaka, anazungumza tu. Kwa hiyo mwisho wa siku wamemtingisha kidogo, wamemtia internet kidogo. At least naye anajitambua.
So kipigo kilikuwa haki yake kama kwa namna ambavyo alikuwa.
Hii ilikuwa ni haki. Baba Levo anakela bro. Anakela Baba Levo. Yaani akifika hapa ni kelele tu. Afadhali mtu kama Doto Magari anaongea sense. Japo kwa yeye mwenyewe nimekuja kwa Issa Tambua hapa nimemfukuza. Sasa hivi Doto Magari watu hawezi kumkuta kwa Issa Tambua, nimemfukuza sasa hivi nimekuja mwenyewe. Lakini kuna vitu anaongea vimesimama, vimenyoka. Lakini Baba Levo yeye angalia hapa wapi, huyu ni nani, anazungumza. Ndio maana watu wakaamua kumtia internet kwanza. Internet kidogo ashike mtandao kusudi awe global, yani kidogo isome vizuri, network isome, ajue hapa ni wapi.
Network isome Okay. Sawa, vizuri. Hapo hapo anadai kwamba anahitaji kwenda mahakamani ili kwa ajili ya kwenda kushtaki apewe haki yake. Kwani mtu akipigwa ananyimwa haki?
Sasa mahakamani wanakwenda tena, uzuri umeliongelea hilo. Hilo umeliongelea katika ni engo ambayo hata mimi mwenyewe nilikaa darasani kwa engo hiyo. Anataka kwenda mahakamani kushtaki na kati yeye ndo amemchokoza mwenzie na amemtukana. Wewe ushawahi kumsikia HARMONIZE kasimama amemjibu mtu? Hata siku moja hajawahi kumjibu mtu. Wala hajawahi.
Kwa hiyo ndio kwanza kumprovoke mwenzake.
Amemprovoke, kuna ile defense ya provocation. HARMONIZE atasema kwamba huyu mimi mtu aliniprovoke. Siwezi kuzungumza. Hata siku moja hakuna hata mtu mwenye interview ambaye ameiona HARMONIZE ameshawahi kumtukana mtu. Kwa lakini Baba Levo ile pa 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 ndo kaongea hivyo na mwisho wa siku akajazwa internet kidogo, sasa hivi anashika mtandao. Kwa hata akienda mahakamani hamna chochote anachokifanya. Kwa lakini kikubwa ni kwamba wasanii hawatakiwi kupigana, sisi wote ni kitu kimoja. Sisi wote ni kitu kimoja, ugomvi wa nini? Lakini kuna yule ambaye anazungumza sana, unamshika kidogo, unamjaza bando kidogo, anatulia, ndio iko hivyo. Tunahitaji jamii nzuri. Sasa imagine Baba Levo vile anavyokuwa anatukana tukana, anaongea sijui ni mwisho wa siku mara oh nitamzalia Diamond, hasa vitu gani hivi? Acha wamjaze internet kwanza, akili ikae sawa, mtandao ushike, aweze kujitambua yeye ni nani, maisha yaendelee. La sivyo mwisho wa siku tutakuja kuwa na jamii za ajabu aise.
Watu wanasema chanzo ni kamali.
Kuna muda inavuruga baba. Kuna muda inavuruga. Kaliwa, kavurugwa, kachanganywa, huku Asma anamchanganya, huku mama nani yule mke wake anamchanganya. Na mimi Asma namjua, Asma mimi ni mdogo wangu.
Okay.
Asma namjua.
Ndio mchezo wake kuchanganya watu wazima.
Nakwambia hivi, Asma mdogo wangu namjua. Baba Levo pale aliingia, siwezi kusema aliingia cha kike kwamba alikosea, hapana. Asma yule kama ni mtoto wa Kitanga ujue. Asma akafundishwa vile vitu, anaelewa. Kwa Baba Levo luka luka, baba mtoto wa Kigoma yule kajichanganya kaenda kudumbukia pale. Asma akamchanganya, mke akamchanganya, bado Kamali imemchanganya, vitu vimemchanganya, wamechanganyikiwa, kalopoka, watu wamemjaza bando. Iko hivyo.
Kifurushi kimejaa.
Kifurushi kimejaa. Lakini mimi sishawishi sana ugomvi. Wasanii wakae wawe na umoja. Yes, wafanye kazi za pamoja. Kuna watu ambao hata ugomvi hawana, kwa mfano Mrisho Mpoto. Hana muda, anapiga mahela yake anaendelea. Peter Msechu hana muda wa ugomvi, anapiga mahela yake anaendelea. Hey.
Okay. Sawa, vizuri sana. Hapo hapo kwako wewe Kitenge, ukipata nafasi ya kumshauri Baba Levo juu ya utani wake, ni kitu gani ambacho ungemshauri Baba Levo juu ya utani ili kuepuka siku nyingine kupewa dozi?
Aangalie mipaka yake yeye kama mwanaume. Yaani sometimes unajua kuna vitu anavifanya kama sio mwanaume rafiki yangu. Alafu mwisho wa siku atakuja kusababisha tutakuwa tuna jamii mbovu, jamii ya ujinga ujinga. Mashanielewa? Kwanza hata kile kitendo cha kwenda akasimama akamdhalilisha mke wake, oh mimi nampenda sana Asma, simtaki huyu sijui nini. Oh, unawezaje kwenda kumuongelea mke wako vibaya rafiki yangu namna hiyo? Kwa mwisho wa siku anatakiwa ajitambue, afu awe na break, awe na akiba ya maneno. Na ndio maana Konde akaamua kumjaza internet. Basi.
So ile internet ilikuwa ni haki yake.
Ile internet ni haki yake aise. Watu kama anatakiwa wajazwe bando vizuri internet, washike mtandao. Kwa sababu kuna muda wanajifanya kama hazisomi huku kichwani.
Mshikaji wake Mwijaku anasema ni sawa Baba Levo kukandwa.
Bado Mwijaku mwenyewe anahitajika kukandwa vile vile. Yaani sasa hivi wameanza na Baba Levo, mwisho wa siku wanamkanda Mwijaku.
Kwa hiyo Mwijaku atakandwa na Diamond, maana Mwijaku anamchafua sana Diamond.
Kuna watu tu atatokea tu mmoja atamkanda afu nyinyi ndio mtajua. Diamond hajawahi kunyanyua mkono, yaani kama HARMONIZE tu. Wale jamaa wanajijua, wanajitambua. Yaani kuna mtu tu atakuja kumkanda Mwijaku. Na kama sio mimi sijui.
Umkande Mwijaku.
Analopoka sana. Analopoka sana.
Sema yeye anajisifia kwamba yuko vizuri.
Vizuri kivipi?
Anajua ngumi za kupigana.
Ngumi gani anayojua na kitambi? Zipi? Na kitambi kile anajua ngumi gani? Na ngumi gani ambaye anaijua yeye?
Kuna watu wanene lakini ngumi wanazirusha bwana.
Hana chochote, Mwijaku hana chochote. Mwijaku hata ukimsukuma na upepo anadondoka.
Kwa Mwijaku mwepesi.
Mwepesi sana yule. Mwijaku.
Tema mate chini bwana.
Mimi ndo Mwijaku namjua, ni wale sisi nimeshakutana nao mara nyingi. Mwijaku mimi sinamjua, hata asubuhi nimetoka kumuona. Mwijaku mwepesi tu, mwepesi, mtu akisukumwa na upepo anadondoka. Na ndio maana Mwijaku kitu kidogo, na Mwijaku nao ukimsema kitu kidogo anakimbilia polisi.
Okay, sawa. Kitenge, nataka tumalize na machache juu ya Afya Comedy yako.
Yeah. Ndio.
Tutegemee nini this year kwa sababu mwaka ndio umeanza?
Sasa hivi watu wategemee ni vikubwa sana. Katika platform ya Afya Comedy, Afya Comedy ni platform ambayo inafanya masuala ya ucheshi lakini inafanya uelimishaji katika masuala ya afya. Watu wanachotakiwa kuexpect kwa sasa hivi ni kwamba Afya Comedy inafanya kazi na wasanii wote. Mtu yoyote ambaye anahisi ana kipaji, anataka kuchekesha, anataka kufanya nini, anitafute tufanye pale. Lakini pia na wasanii na comedians tofauti tofauti. Kuna aina ya comedy ambayo haijawahi kuonekana kabisa. Kwa wote ambao wanafuatilia Afya Comedy hilo wanalifahamu. Yes. Kwa hiyo wa expect makubwa, lakini pia tutakuja na live performance za Afya Comedy. Kama hivi ilivyo Cheka Tu, ilivyo Watu Baki, ilivyo nini, Afya Comedy na yenyewe itakuwa inafanya live performance kwa sababu imeshaonekana kwenye TV sana. Na namshukuru sana Majizo, Profesa Majei, haya ametusaidia kwa kweli, ametushika mkono, at least tumekwenda Afya Comedy at least kweli, yani hata mpaka wizara wenyewe wameelewa tunachokifanya. Na nafikiri mimi ndio comedian wa kwanza kwenye kuishawishi wizara, kuishawishi serikali kutumia approach ya comedy kwenye kuelimisha masuala mbalimbali ya afya. Kwa hiyo hiyo kwetu ni step na bado tunaendelea kutegemea makubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitenge, mimi nakushukuru time yako.
Na.
Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakusupport kila kukicha.
Mimi bwana naendelea kuomba support. Muendelee kunisupport hivyo hivyo, mimi nafurahi sana. Watu wanaiangalia show kwenye TV kupitia TVE, lakini pia wanaifuatilia kwenye mitandao. Tuendelee kusapotiana sana. Na wapo watu wengi wananisupport, yani wapo watu wengi ambao wanasupport, yani nashindwa tu kuwataja majina. Hapa penyewe unaona nipo kwa bosi wangu Isa Tambuu pale. Tambuu Motors. Tupo hapa. Mwenyewe ni mmoja wa watu ambao wanasupport pia show yangu. Yeah, kina Doto yani everyone. Yeah.
Mimi nakushukuru sana mwanangu Kitenge.
Asante sana. Ila Mwijaku asipoangalia atakandwa kama mwenzie alivyokandwa.
Na ndio takemkana.
Na kwa na mimi mwenyewe ndo nitakayemkanda mwaka uishi. Ndio kama hivyo, pia tuna give back to society, tunaonesha mchango chanya, tunawaelimisha watu kuhusiana na masuala ya afya. Umeshanielewa eh? Yeah, School Afya Comedy ndio inani keep busy, lakini maisha yanaendelea na watazamaji wenyewe pia wanaonaga kwenye TV. Yeah, kwa hiyo sio za kuuliza sana yeah.
Comedian kuingia katika yani kuifanya ile comedy ni kama ambavyo ulikuwa unafanya zamani. Nowadays umestop kidogo kwa sababu pia una majukumu labda mengine.
Sio kwamba nime stop, bado mimi naendelea kufanya comedy kama kawaida. Ya, na ndio maana nasema kwamba kile kipindi kinanifanya nakuwa busy kutengeneza content na kuirudisha kwenye jamii. Zamani nilikuwa mnaniona sana kwenye interview kuzungumza sana. Unaona sasa hivi lakini nimekuwa niko busy kufanya content na pia nafanya kazi na wizara, nafanya kazi na Wizara ya Afya. Ya, na tengeneza hizi script, content za matangazo tofauti tofauti. Kwa hiyo muda mwingi naitumikia jamii, serikali yangu kwa upande huo, naendelea kutilia nguvu juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu Odo Ummy. Na pia at the same time pia nafanya content za comedy zinapanda hivyo watu wanaangalia. Yeah, ndio maana inakuwa hivyo. Yes.
Sawa. Bana, unapoona wasanii wawili maybe wa muziki wanagombana mpaka kuzichapa ngumi inasemekana.
Ndio.
Huwa unafurahia ama ni una define vipi iko kitu?
Hiyo kwangu mimi siwezi kusema kwamba nafurahia. Unajua mwanzoni, unajua wazungu wana kawaida ya kusema kwamba you cannot solve a problem by deceiving yourself that there is a no problem. Huwezi kutatua tatizo kwa kujidanganya kwamba hakuna tatizo. Tatizo tulikuwa nalo. Tatizo ni kwamba wasanii hasa hasa wa mziki, mimi siwezi kusema kwenye comedy wasanii wa comedy wanashirikiana. Ndio maana ukisikia kuna shughuli fulani ya comedy kwa mtu fulani, wa comedy wengine wanajitokeza vile vile kwenda kwa kumsupport mwenzao, lakini wa mziki wengi wanakuwa hawana ule ushirikiano. Kwa hiyo zamani tuliona na mimi nilishai kuipigia kelele. Sasa wamefikia watu kupigana, sasa huko siko ambapo tunapotakiwa kuwepo. Sisi tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Wasanii wa muziki wanatakiwa kuwa kitu kimoja. Na rafiki yangu mmoja wao amesha kuniambia kwamba wasanii wa South Africa wana umoja sana, kwa sababu unakuta ngoma moja ya msanii wa South Africa ndani mule amefanya featuring ya wasanii 8 au 9. Piano moja limebeba hata underground wamekaa humo ndani. Lakini Bongo sisi hatujafika level hizo. Na sio kwamba tujafika kwamba ni level kubwa na nini, hapana. Sisi wenyewe ndio tunashindwa, hatufanyi hicho kitu. Imagine sasa wasanii wanakuja kugombana. Hiyo ni mbaya sana. Tunapoelekea ni kwamba wasanii watakuwa wanatoleana bastola, watakuwa wanapigana. Umeshanielewa? Yeah.
Wanasema Baba Levo jinsi anavyodai kwamba ameshambuliwa sana Harmonize mpaka siku ya leo ameenda Moi, ina maana labda mifupa yake ina shida.
Watu wanasema kwamba Baba Levo ni mwongeaji sana, so kupigwa alikuwa ana deserve kupigwa. Kwa hiyo unaionaje hii take?
Siwezi kutoa ushawishi wa ugomvi hata siku moja, lakini unajua wanaume muda mwingi sana sisi ni watu wa vitendo. Kwa alichokifanya Harmonize